Hii maneno ya Kamumu Dam ataenda kupiga kelele ndio ijengwe. Ruku akiwa MP haikujengwa because ni mtu ya Yesa, ni flower girl ya Kasongo. So yeye hawezi pigia Kasongo kelele. Yeye ni mtu ya kumuinamia na kumwambia Yesa. So tunataka mtu ya kumkodolea macho na kumwambia wewe Kasongo, uliahidi watu ya Mbeere North utajenga Kamumu. Iko wapi? Na itajengwa akipiga kelele. So we need a leader who can face the president and the government head on and demand development for the people of Mbeere, because the people of Mbeere are paying taxes. Na mtu asikuambie ati ya kwamba ati ukifanya ati mtu ya upinzani hakuna maendeleo. Mimi nataka niulize watu ya Mbeere. Hawa walikuwa wanachagua mtu ya KANU, watu ya Moi. Embu hii wakachagua Ndwiga, wakachagua Kathangu, wakachagua nani na upinzani wakati ya Kibaki. Be huko Embu kila pahali iko lami. Because hawa watu ya upinzani wana demand na wanapewa ndio wanyamaze. Hapa pahali mlikuwa mnachagua watu ya KANU hakuna kazi ilifanywa. Why is there no tarmac in Mbeere North and South? Because Moi was like Ruto. Mkichagua watu ya KANU anakupatia pesa ya kukula. Unaenda nyumbani. Hakuna development. Na that's what he's doing here in Embu. Anapatia Karinda milioni 1, enda ukakule hii. Haulizi mambo ya Embu. Wewe Mundigi anapewa 300. Mundigi hataki pesa mingi, 300 unapewa. Naambiwa wewe Mundigi, kwa sababu hujasoma sana, chukua hii 300. Unasikia? Huyu Engineer Muriuki, chukua hii, chukua hii. Why is development going on in Manyatta? Because Mukunji hawezi pewa pesa. We want mtu hawezi pewa pesa na Ruto. Na there is no way utachagua mtu ya Ruto and expect any results in Mbeere North. Because wale wako tayari, hakuna kazi inaendelea. Lazima tuchague mtu ya kupigana na Ruto ndio maendeleo ipatikane. Na mimi nimekupatia example. Between 1992 to 2002, for 10 years, watu ya Embu, Manyatta and Runyenjes walichagua watu ya upinzani. Na ndio kulipatikana maendeleo kila pahali. Ukienda kila pahali ni lami, maji, maji. Hapa wakachagua watu ya KANU. Hakuna kazi ilifanywa. Because lazima kuwe na mtu ako na ukali na ukakamavu to demand development for his people. Na ile leadership Kasongo amelete ni ile inaitwa praise and worship choir. Sasa hii praise and worship choir hapa Embu, Karinda ndio naongoza. So do you want kutafuta huyu Muthende ajoin hiyo choir ya kuibia Kasongo na kumuinamia na kumwambia vile yako mtu mzuri? Or you want somebody ambaye atatetea watu ya Mbeere North? So it's a decision the people of Mbeere North will have to make. Mimi siwezi lazimisha. I have done what I can do to explain to them what I think, what I know, what I see with my experience. The rest watafanya wenyewe.
Before I bring on board my two colleagues, former DP, the same government you talk ill of is the same government that you campaigned for. We saw you in economic forums and so many other things, committing, telling people to vote the same Ruto who you call Kasongo nowadays. The other day I heard you call him Githinji. Kwani hii shinda yote ilitoka wapi na mlikosania wapi? To for the young people who came out and voted for the same.
Hapana, hakuna shida. Hakuna shida. Yari ngari ihumbĩte rũa rwa mbũri. He conned us, all of us, the church people, all of us, all of you. Tukamchagua tukifikiria ni mtu ya maana. Kufika pale nikakuta ni mtu ambaye hawezi aminika, amepora nchi, ameharibu nchi, na sana sana anachukia sisi watu ya jamii ya Mlima Kenya. Akaanza kuharibu kila kitu. Lakini mimi sana tulikosana hii maneno ya kuua Gen Z. Hiyo tulikosana naye kabisa, hapo ndio tuliwachana naye. Hapo ndio tuliwachania. Na saa ile mimi niliona ni mtu mbaya, lazima niambie wafuasi yangu, because nikikosa kuwaambia watani blame. Wewe ulijua hii mtu ni mbaya, mbona hukutuambia? If Uhuru Kenyatta had told us what he knew, unajua aliongea tu juu juu, hii mtu si mzuri, wachana naye, but he didn't give us details. If he had given us details, we would not be where we are. Again, also the choice.